Mazungumzo yake ya jana, sijui ni juzi, ni kama vile anawaambia yani msipotokea mtaona kitu gani tunaweza kufanya kama bodi. Kwa hiyo unaona hiyo contradiction na mvutano kati yao. Kwa hiyo lolote pia linaweza likaendelea kutokea hapa katikati. Sisi ambalo tunaweza tukasema ili huu mchezo uchezwe na haya yote mambo yasovike, ni lazima serikali iingilie kati. Tunarudi kule kule alichokishauri Kigwangalla, wajaribu kuingilia kati kwa namna ambayo haitaonekana kwamba serikali imeingilia maswala ya kimpira moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba huu mchakato still tunaendelea, tuna muda ambao utafanya vitu vingi viendelee kutokea hapa katikati. Na kuhusu Yanga kwenda kucheza mchezo wake kirafiki tarehe 15, nadhani hizo ni taarifa ambazo tunaweza tukasema ndo yale yale mashinikizo. Sidhani kama ni taarifa rasmi kutoka kwa Young Africans, kwa sababu hata viongozi wa bodi walihojiwa kuhusiana na hili wakasema sisi hatuna taarifa, kwa sababu kama kuna timu ya ndani inaenda kucheza nje lazima wapate barua ya uthibitisho kwamba wanatoka. Hatujapokea barua ya muundo wowote.
Hapo sasa inakuwa ni mashirika kwa mashirika.
Yes, mashirika kwa mashirika. Lakini vile vile nimejaribu kufuatilia rais wa Rayon Sport alihojiwa kama na huo mchezo wa kirafiki na Young Africans. Jambo ambalo alijibu alisema ni kweli tuna
Tuna huo mchezo.
huo mchezo lakini bado hatujapanga tarehe ya mchezo. Lakini mimi nikaenda mbali zaidi na kutazama ratiba tu ya ligi. Yanga tarehe 15 ndo anapaswa acheze mchezo wa dabi, na akishamaliza huo mchezo tarehe 18 anacheza mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prison. Sasa kwa tarehe 15 na 15 distance tofauti ya siku tatu tu, alafu uende kucheza mchezo wa kirafiki nje ya nchi, urudi, unaona kabisa tayari ratiba imewabana.
Iko tight.
Kwa hiyo huo mchezo wa kirafiki mimi naamini hautokuwepo, ila haijustify kwamba Yanga atapeleka timu au hatopeleka. Kwa hiyo tukae na tusubiri tuone hiyo tarehe 15 ni kitu gani kinakwenda kuamuliwa kuhusiana na huu mchezo.
Kuta watu wanaenda kutalii. Maana mimi mwenyewe kuna taarifa nimeona kwamba safari zinaanza tarehe 12 mpaka tarehe 13.
Safari za kwenda wapi?
Si Rwanda?
Hiyo ni taarifa rasmi? Ni taarifa rasmi?
Si ndo zile za ndani. Safari kwamba viongozi wengi wa Young Africans hawatakuwepo kuanzia hizo tarehe hapo za tarehe 12 mpaka tarehe 13.